Sheila Nails and Beauty kama kawaida ni mdhamini wa ukweli. Aina ni moja kati ya ofisi ambazo zinafanya vizuri sana ndani ya A Town City, Sugar Sun, yani Arusha mjini. Anakukaribisha sana katika ofisi yake ujionee maajabu. Hii ni kwa wale wanawake wote wenye kujisamini, wenye kupenda masuala ya urembo. Cha kwanza anafanya makeup, touch up, yani simple glam, lakini pia anafanya makeup ya matukio mbalimbali ya photoshooting. Lakini pia ana huduma za kucha, anaweza kupendezesha kucha zako kwa rangi tofauti tofauti. Anafanya gel polish, anapea zile kucha za jeli, anafanya manicure, pedicure, yani kuosha miguu. Hapo unakuwa unatokelezea mwanamama. Kumbuka anatokea Arusha, ni maeneo ya Mianzini kwa Mama Riverside, utampata Sheila Nails and Beauty. Lakini pia ana huduma za nywele, basi kumbuka anafanya hair style mbalimbali, yani anasuka mitindo tofauti tofauti, ila pia ma weaving inapatikana pale, anafanya twist, hair treatment, na basi pia huduma bodrai utajipatia pale, lakini ana zile pochi kali za ukweli, ana hereni kali, cheni za mitindo mbalimbali, anazo zile sendo za kisasa za rangi tofauti tofauti. Ni wewe tu kupendeza na Sheila Nails and Beauty. Ni kupitia 0766 650645. Basi utajipatia huduma zote hizo ambazo unaziona hapo katika skrini yako. Sendo zote hizo unazoweza kuziona za rangi mbalimbali, basi zinapatikana pale kwa Sheila. Ana Daisy Flower, ni zile flat sendo za ukweli. Wewe mwenyewe angalia mzigo huo hapo. Anakuambia usisite pia kumtafuta katika mitandao ya kijamii, yani pale YouTube, lakini pia Facebook, Instagram, kwa ajili ya kujua ni nini ambacho kinaendelea kila siku, kwa sababu kila siku mzigo mpya unashuka pale kwa Sheila Nails and Beauty. Nimekwambia napatikana hapa hapa Arusha, ni Mianzini kwa Mama Riverside. E bwana, si mchezo, ni wewe tu kuweza kuwasiliana na Sheila. Mambo yanaendelea kunoga. Basi kumbuka tuko na filamu yetu ya ukweli ya tukiwa na Sheila Nails and Beauty. Moja kwa moja mimi nikwambie mtwende tukaitizame hapa katika sehemu ya saba. Mimi ni wako DJ XP Official Babake na Alvin. Kumbuka natokea Iko Sawa Studio. Tunapatikana hapa Arusha, ni maeneo ya Mbugani. Moja kwa moja na mimi sina la ziada na kupeleka pale pale tulipoishia katika sehemu ya sita. Saba hii hapa. E bwana, wanaita The Quiet Village. Raia pale sauti ya mwamba DJ XP.
The future.
Basi ni sehemu ya saba. Basi kumbuka Egiwa alikuwa ziwani wakiwa wanafua yeye pamoja na mdogo wake, akamwaga maji. Hapa ndipo tulipoweza kuishia. Huyu mzee ambaye atakagi kelele ili likiumbe tayari lishafika, yaani mchakacho wote, ndio maana kinaitwa kijiji kunong'ona. Watu ni kunong'onezana kijijini, hakuna kutoa sauti, sababu ya huyu kiumbe alipoweza kufika tu hapa. Sasa ni nani huyo aliyotoa sauti? Egiwa anatamani kujinyea, kujikojolea hapo hapo, si mchezo, linatisha. Anatafuta ule mlio umetokea wapi. Mdogo mtu anaangalia atafanyaje. Ukijitikisa tu umeisha. Aliondoka baada ya kuona pana utulivu. Miguu ilimlegea Giwa. Ona balaa gani tena? Yaani kijiji kimekosa amani kwa sababu ya hili lijitu. Ilibidi wachue karai. Ni mbele kwa mbele, hakuna kubaki tena hapo ziwani. Sasa tunakuja kwa mfalme. Jamani watu wangu, nimeiteni hapa kwa amani. Nimekuwa nikifikiria sana juu ya hichi kiumbe na sijui mpaka sasa la cha kufanya ni nini. Na mnajua nyinyi wenyewe kinachoendelea hapa kwenye kijiji. Hichi kitu hakijawahi kutokeaga kabla mamiaka na miaka ya mababu zetu. Hili jambo limechukua muda mrefu sana wa mimi kufikiria. Tafadhalini, siwezi kufanya hivi peke yangu, ndio maana nimewaita hapa tuweze kutafuta solution.
Nini cha kuweza kumuondoa huyu monster hapa kijijini kwetu, huyu shetani? Tutafute udhaifu wake. Sasa nahitaji kati yenu muweze kunipa ushauri, tufanyaje tujue udhaifu wake ili tuweze kumuondosha hapa kijijini. Hatuwezi kuishi kwa kunong'ona.
Onim ala.
Mfalme wangu,
Esi. Wabɔ nyinaa busa.
wote tumekuwa wapole kwa sababu ya huyu monster, huyu shetani.
Yɛ abakɔsɛm mu. Na
Na kweli kama unavyosema, ili tatizo lijawahi kutokeaga hapa.
si. Ne kwakwa.
Na kwa nini huyu shetani achague hichi kijiji? Labda ameona ni kidhaifu, kwa nini asiende sehemu nyingine?
N'akyiwade. Yɛhwɛ n'akyiwade.
Au kama vipi?
Ɔno na ɔbɔto ma aboa ma yɛn nyinaa fi kurom ha. Ɛnyɛ dɛm da a, ɔbɛkɔ do akɔ yɛn dɛm a.
Tujaribu kupambana naye tuwezavyo. Udhaifu tu, tukishajua udhaifu wake ni nini, basi tumepona. Kila mmoja anatoa maoni yake.
Sɛ anka ɛbɛyɛ a yɛmbisa sɛ obi ayɛ bɔne bi a yɛnnim anaa?
Akoto yeye aliweza kutoa ushauri wake.
Adwendwen ne me nteaseɛ so.
Huenda kuna mtu ameenda kinyume na miungu yetu hapa kijijini, ndio maana hili jambo limefika hapa.
Yɛmbisa, yɛnkɔ fie fie. Yɛmbisa sɛ
Tuweze kutafuta labda ni nani ambaye amefanya jambo kinyume na miungu yetu mpaka tuweze kuvamiwa na lishetani hili.
maame ya
Maana mambo yalikuwa hayapo miaka na miaka, tunaishi kwa amani na familia zetu.
Rose is a chief priestess, and she is no more. The beast killed her. So how are we going about this?
Sasa hapo hapo mke wa mfalme akapiga chafya. Kumbuka shetani hataki kelele, ni mambo ya kunong'ona. Huyo kiume mama yangu ni balaa. Saa hiyo hiyo tu mke wa mfalme kupiga chafya, ameshafika mzee wa kazi huyo hapa. Sasa ni kuziba pumzi, hakuna hata kunong'ona mpaka aondoke hapo. Hichi ndicho kinachowatesa wanakijiji, yaani ukiumbe hataki kelele kabisa. Maana mimi naita hii move kijiji cha minong'ono, linavuta harufu ya sauti, sio kwamba anavuta pumzi, harufu ya sauti. Sauti ilipotokea ni wapi? Ah, mzee wa kazi aliondoka na huo upanga wake. Hiyo panga itokage hapo mkononi usiku na mchana.
My queen, with all due respect, endangered our life.
Jamani, malkia wetu, umeona ulikuwa unataka kutusababishia matatizo na unajua kwamba haitajiki kelele yoyote, ni stahili kunong'ona.
This is to be this point. Let us stay inside, please.
Na hichi ndicho tunachokizungumzia hapa. Haya sio maisha. Aise, mimi siko tayari kufa, ninaye familia. Wakati huo tunakutana na binti ambaye ni Nafisa. Huyu tunamuita Tomboy. Hatakagi mazoea na wanakijiji wenzake. Yeye yukogo mwenyewe mwenyewe. Japo kuna hatari kama hii hili likiumbe, lakini yeye aliingia msituni. Anapiga misele. Haogopi. Bahati mbaya alikanyaga tawi. Pale pale mzee wa kazi alitokea. Eh bwana. Sasa hapo akijitingisha tu, eh bwana, inakula kwake. Mama ametulia kimya. Sasa walioniita yuko wapi? Bora nimeitwa hapa ili nitoe roho ya mtu.
Alafu tena kimya. Ala, staili gani? Alimkanyaga mgongoni Nafisa akapita zake. Nafisa kupiga hata kelele. Maana anajua balaa ni kichwa hamna. Angechinjwa. Mama we, jamaa kuondoka. Sasa ndo kushika kiuno. Ah. Mali kageuka umeniita. Nafisa kimya. Hakuna cha kuwema hapa. Kusikilizia maumivu ndani kwa ndani. Hili ni balaa lingine. Siku zote kaka yake Akoto huwa anamwambiaga akae nyumbani basi hata atulie, maana kuna zama kijijini. Lakini Nafisa hatakagi mazoea. Yeye atembea mwenyewe mwenyewe. Hataki cha mahusiano, ni tomboy, hataki mambo ya malavidavidavi. Saa nyingine unamkuta ndio hivyo anakwea mti kama tumbili wa kiume. Kazi zake ni za kidume dume. Pale alikosokoswa. Lakini bado anaendelea kutembea kwenye huu msitu. Ingelikuwa ile mwanamke mwingine hapo angeshakimbia na kugeuza nyumbani saa mingi. Lakini bado tomboy wetu anazurura msituni. Hapa Fifi anashangaa leo mdogo wake amerudi. Yule ambaye zama lilimkuta kama siku tatu zilizopita nyuma. Ilibidi kwanza ashtuke. Akajikuta amedondosha kwanza nazi chini. Ambaye tulia kwanza hapo hapo. Maana alidondosha tu nazi zilipiga kelele. Huenda mzee wa kazi akatokea hapo saa yoyote. Lakini mdogo mtu anaonekana kujeruhiwa. Na anatema damu tu. Zaidi ya siku tatu alikuwa msituni.
Ɛde ne yɛ.
Nini kimekukuta?
Wokura waso. Waso.
Mbona unatushangaza ndugu yetu? Hebu tuambie.
Pia nye ti.
Mimi nilikwambia usisogee siku ile pale.
Nye dede bia.
Kumbuka yule mwanamke alituambia huyu shetani hataki kelele.
Hyɛ wo. Wɔn yɛ din.
Wewe ulishindwa kujizuia.
Mi nkɔɛ.
Na nilishindwa kuelewa kwa nini ulichukua jukumu la kukimbia.
Fi sɛ wowu kura. Fi sɛ mi osi taa wo no na mi fi kura sɛ wo.
Kijiji kizima kinajua umekufa. Na siku tatu.
Aboa no ɔmpɛ dede. Ɔmpɛ
Nisikilize. Nimekwambia huyu kiumbe huyu shetani hataki kelele.
sana bia. Tombo ɛma dede mbem.
Kuwa makini kwa kile unapojongea.
Nkwa. Te sɛ waba o. Menim deɛ ɛyɛ wo mmom te sɛ waba nko adeɛ ɛyɛ ala.
Lakini tushukuru Mungu unaishi, haukufa.
Ɛyɛ ne wotie m'asɛm kakra.
Nitakuwa nisikilize mimi ndugu yako.
Kɔfa ne.
Sawa?
Kwa wonim sɛ agya ne ɛna no nyinaa wɔn kɔgya yi. Nti sɛ adeɛ wɔ wo so kɔ a na mekɔka ne sɛn? Ah, ɛ, fa akonnwa no si anim ha ma me wate.
Basi ilibidi Mansa ambiwe kwamba atengeneze mazingira kidogo ili bwana mdogo aweze kupumzika. Maana huko alikotokea hatujui nini kilimkuta paka anatapika damu hiyo.
Ɛyɛ.
Ayo, usijali mdogo wetu, ni salama.
Aduane kakra wɔn na fama ne ma.
Sasa Mansa, hebu andaa chochote kwa ajili ya bwana mdogo, kitu chakula.
Kyiriwa mama nano.
Mimi niweze kuelekea huko msituni niende kutafuta dawa ili aweze kuacha kutema damu.
Mogya na ɔf to bitwa. Why? Ti wɔn ayɛ aduane bi.
Tafadhali fanya haraka kumwandalia chochote.
Na mefiti wɔn ti ahaban bra. Why?
Sasa ngoja nikakutafutie dawa. Aliondoka. Wakati huo Akoto arudi huku kwa la mama ambaye ni Egiwa.
Mefiri Fifi hɔ.
Umetoka wapi? Umetoka kwa Fifi.
Bɔkɔ nso.
Kuna tatizo lolote?
Mene Nafisa ho nkɔmmɔ ya.
Ni kuhusiana na Nafisa.
Nti ampampa w'ani da w'ani gye no.
Hivi kweli unataka kuniambia kwamba
Mede akɔto Fifi anim sɛ ɔne no nkasa ma me?
Fifi
Wato dom.
anahitaji mahusiano na Nafisa? Hilo ni jambo zuri kwa sababu Nafisa ni binti mzuri sana. Huyu hapa alikuwa ni Egiwa huyu ambaye yuko na kakake Afowi. Kumbuka Fifi anampenda Nafisa. Na pia Afu huyu naye anampenda.
Dabi, dabi, dabi. Egya, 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 wagyae. Gyae agorɔ na ɔne me di no. Wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ Fifi ani gye Nafisa ho?
Me na mesia ne.
Sasa unataka kuniambia kwamba rafiki yangu Fifi ana mahusiano na Nafisa pia? Anasema Fifi anampenda sana Nafisa.
Mekɔɛ no sɛnea Fifi ɔsi gye me fɛ so a ɔne me kasa ɛkɔ.
Kwa namna nilivyoongea na Fifi anaonekana kwamba anaweza kunisaidia kumpata yule binti. Sasa ukiniambia tena na mahusiano naye itakuwaje?
Woyɛ sure?
Me na meka kyerɛ wo.
Mimi nakwambia naongea ukweli kwa sababu tayari Akoto alishaweza kuniambia hilo.
Tia na wo ne Akoto ɛtwe mpena yi. Megye di sɛ wode w'ano to mu ama.
Basi kwa sababu wewe unatembea na Akoto, basi unaweza kumshawishi Akoto akaongea na Nafisa nikampata.
Boy, ɛnɛ ne nuabaa.
Wewe siku zote ulikuwa ukiniletea matatizo na Akoto, lakini leo unajifanya mpole kwa sababu ya dada yake.
Deɛ kwa. Mene di Akoto akyi ade bia mene ne ko ntɔkwa nyɛ ne bibi nti o.
Sasa nadhani umejua sababu kubwa ilikuwa ikinifanya mimi nikiweza kupambana na Akoto.
Bɛ sɛ ɔbɛyɛ.
Tulikuwa tupatani kwa ajili ya hilo, lakini kwa sasa hakuna tena sababu ya kugombana.
Ɛnyɛ wo ntia.
Mimi nikimpata dada yake imekwisha.
Nti
Basi hapo nimekupata kaka.
ɛreban no no.
Wodeɛ nsuro.
Basi usijali kaka, nitafanya kila kitu ili niweze kusaidia, na hata na yeye kaka mtu atakusaidia.
Deɛ.
Egye wa ma.
Sasa hayo ndo ya kuongea dadangu, hayo ndo ya kuongea. Maana kuna mtu anapita hapo spidi 190. Eh bwana, tusiongee sana. Hii hapo ilikuwa ni sehemu ya saba. Haya, sehemu ya nane hii hapa inafuata. Hakuna kuremba sana, hakuna hadithi mingi. Pale pale tulipoishia saba, basi nane hii hapa tunachomoka nayo namna hiyo. Hai, tukiwa na Sheila Nails and Beauty. Kumbuka napatikana hapa Arusha, ni pale Mianzini kwa Mama Riverside. Twende kazi, sehemu ya nane hii hapa hapa, hakuna kuremba. Here we go.